Ndugu zangu Ahbabu Rashadi, kama mnavyoona hapa niko katika ofisi yetu ya Rashadi ambayo kwamba iko barabara ya 16 kama mnavyoifahamu ofisi hii. Ofisi hii msije mkaona kwamba haifanyi kazi mpaka leo, kwamba bado inafanya kazi. Mudiri anapotoka nyumbani kwanza lazima anapitia hapa ofisini kwake, halafu baadaye anafanya baadhi ya mambo yake hapa, kisha baadaye ndio anaelekea makao makuu 17. Kwa hali hiyo ofisi kama ambavyo kwamba mlivyokuwa mkiifahamu mwanzo, ofisi kwa kweli ilikuwa haijakuwa kamilifu, lakini mpaka sasa hivi kweli tunashukuru kwamba ofisi imepatiwa kompyuta. Kompyuta hii kama mnavyoiona hapa iko katika meza ya mudiri. Kompyuta ndio hii Ahbabu Rashadi, na mudiri ameelekeza kila mmoja kati ya maendeleo ambayo kwamba tunayokwenda nayo, basi ni muhimu kwamba kila mwana Rashadi ajue kwamba sasa hivi tumetoka hatua gani, tumefikia hatua gani. Kwa hali hiyo kompyuta hii jamani ipo katika ofisi ya mudiri kama mnavyoiona. La msingi ni kuangalia tu mapungufu kwamba je, sasa hivi baada ya kompyuta hii ni kitu gani kingine ambacho kwamba kinachohitajika hapa katika ofisi hii, ili vile vile kiweze kufanyiwa kazi katika kutokana na mapungufu hayo tuweze kuyakamilisha. Kama mnavyoona picha mbalimbali hizi ambazo kwamba zipo, ambazo kwamba zilipigwa sehemu tofauti tofauti. Hapo kama mnavyomuona mudiri hapo yupo yeye na mwenyekiti wetu Mzee Mbasha pamoja na mimi ustadhi ambaye kwamba ninayetangaza hapo, maarufu Ustadhi Komesha. Jina langu ni Omar ibn Maalim Zuberi, lakini maarufu jina limetangaa hilo moja kwa moja. Na picha nyingine hizi kama mnavyoziona, picha ambazo kwamba ziko ofisini kwetu za uongozi mbalimbali hapo mkimwona mudiri na jopo lake la uongozi. Halikadhalika huku mkimwona mudiri vile vile katika picha hiyo akiwa amekaa yeye na rais mstaafu wa awamu ya pili mzee wetu Alhaji Alhassan Mwinyi, wakati huo alipokuwa ametutembelea mzee Mwinyi tulipokuwa hapo kwa kale mwaka 1993 walipiga picha hii na mzee wetu Al-Allama Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleiman Mbwana. Alkadhalika na picha hiyo mnaiona nyingine hapo, ndiyo picha ya mwenyewe mzee Sheikh Al-Allama Sheikh Suleiman ibn Mbwana, ndiyo yeye huyo ambaye kwamba badala ya kiti cha mudiri juu yake ndipo palipo na picha ya mzee Sheikh. Halikadhalika picha nyingine hiyo naiona, hiyo ni picha ambayo kwamba ilipigwa katika uzinduzi wetu ambao kwamba ulifanyika kule Mikanjuni. Huyo mnayemuona ni mudiri akiwa amekaa pamoja hapo na mufti wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair bin Ali pamoja na mkurugenzi hapo. Naona mnamuona mkurugenzi hapo amepiga miwani yake, amependeza kweli kweli. Alhamdulillah. Basi jamani, la msingi hali ndio kama hiyo. Mudiri amehimiza kila ambacho kwamba kinachofanyika basi kiweze kujulikanwa, kiweze kuonyeshwa kama ambavyo kwamba Rashadi tunavyoifahamu kwamba Rashadi inakwenda kimtandao. Waliokuwa wapo Tanga wanafahamu kwamba sasa hivi tuko katika hatua gani, waliokuwa wako mbali waweze kujua vile vile. Na hii kompyuta kama mnavyoiona kwamba hii kompyuta imenunuliwa kutoka dukani na risiti yake ndiyo kama hii, risiti ndio hii ambayo kwamba imenunuliwa moja kwa moja dukani ikaja hapa Rashadi makao makuu, barabara Rashadi katika ofisi yetu ambayo kwamba iko barabara ya 16. Risiti ndiyo hii ambayo kwamba imenunuliwa kompyuta hii. Ahbabu Rashadi, nashukuru sana. Taarifa ndiyo hizo ambazo kwamba nilizokuwa nimeelekezwa na mudiri niweze kuchukua vitu kama hivi na nivirushe katika grupu ili kila mwana Rashadi aweze kufahamu kwa hatua ambayo kwamba sasa hivi tuliokuwa tumefikia. Asante sana, nashukuru sana, jazakumullahu khair.